Tuendelee na Kurasa. Kufuatia kushuka kwa bei ya kilo moja ya mahindi katika baadhi ya mikoa hapa nchini, serikali tayari imeanza kuchukua hatua za kukabiliana na hali hiyo ili mkulima asije akashindwa kumudu kununua pembejeo za kilimo. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema moja ya hatua ambazo serikali imezichukua ni pamoja na kununua mahindi hayo kutoka kwa wakulima kwa bei ambazo ni rafiki, huku akieleza mikakati mbalimbali ya serikali katika kumsaidia mkulima wa mahindi.
Kuna mikoa kwa kweli bei iko chini sana. Sasa haya yana uhusiano na pembejeo. Endapo bei ya mahindi ikiendelea kuwa chini sana, uwezo wa mkulima kununua pembejeo kuongeza uzalishaji msimu unaokuja inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo matokeo yake sisi tunaweza tukaingia katika hali ambayo sasa hivi tunazalisha chakula cha ziada, tukajikuta pengine hatupati hiyo ziada au tukajikuta tuna changamoto kidogo ya chakula. Kwa bei ya mahindi kwa kweli ni swala ambalo ni pasua kichwa kwetu sote. Tunataka tuhakikishe kwamba bei inaongezeka.
Jambo kubwa ambalo tumeelekezwa na Mheshimiwa Waziri na ambalo ndio kazi yetu ya kila siku, yani core function, ni kwenda kununua mahindi, lakini kimsingi kwenda kununua mahindi maeneo yale ambayo bei iko chini sana, kwa lengo la kuhuisha soko ili bei iweze kupanda.
Jukumu lingine naweza kusema ni soko la uhakika kwa wakulima, kwa sababu ukienda maeneo ya nyanda za juu kusini, hata kama watu wananunua, sipoiona NFRA wanasema serikali bado haijaja. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu sisi wakala.